Kwa hiyo baada ya kuogopa akasema nifanyeje? Hao wana wa Israeli waliokuja hawa wanaookoka hawa itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi acheze na akili, aende kuwalaani kwa mganga ambaye ni kuhani wa madhabahu ya mateso, ambaye jina lake alikuwa anaitwa nani? Balaam. Balaam. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliotumwa wakabeba na ujira wa uganga, ujira wa uganga, labda ni mahindi au ni mbaazi au ni fedha. Bwana Yesu asifiwe, au ni kuku. Bwana Yesu asifiwe. Wanabeba na ujira wa uganga, wanapeleka kwa kuhani wa madhabahu ya mateso ili afanyeje? Awasikilize. He, mmekuja kufanya nini? Aise, tumekuja kuwalaani wana wa Israeli kwa kuhani wa madhabahu ya nini? Ya mateso. Haleluya. Walibeba ujira wa uganga mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuhani wa madhabahu ya nini? Ya mateso, ambaye akiitwa nani? Balaam. Je, kuhani wa madhabahu ya mateso unayemjua jina lake si unalifahamu? Huyu si alikuwa anaitwa Balaam? Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu unamjua ni kuhani wa madhabahu ya mateso, unamfahamu na majina yake. Haleluya. Kuna watu wamebeba fedha wamepeleka kule ili kukulaani. Kuna watu wamepeleka ng'ombe mikononi, wamepeleka mbuzi, wamemwendea yule kuhani wa madhabahu ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mikononi. Haleluya. Wamemwendea yule kuhani wa madhabahu ya mateso. Kwa hiyo yule kuhani tunamng'oa, waliokwenda tunawang'oa, hizo walizobeba mkononi mwao tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. I say, nakusii unilaanie wale watu wana wa Israeli, maana mimi peke yangu siwezi nikawashinda. Bwana Yesu asifiwe. I say, ukawalaani lile kanisa, ukalaani wale washirika, maana mimi peke yangu wakifanya maombi siwezi nikawashinda. Naomba ukawalaani. Bwana Yesu asifiwe. Tutangoa naye laani, na yeye anayekwenda kutamka laana naye anang'olewa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema natamka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Waliobeba ujira mikononi mwao kwenda kwa mganga, kwenda kwa kuhani ili kunilaani, ninawang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Walichobeba mkononi kumpelekea mganga kwa ajili ya kunilaani, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Yule mganga aliyepelekewa watoto wangu ili kuwalaani, ninamng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Aliyepelekewa biashara yangu, aliyepelekewa ndugu zangu ili kuwalaani, ninamng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamng'oa kwenye eneo, namng'oa kwenye kijiji, namng'oa kwenye mtaa, namng'oa kwenye ukoo, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunakuwa tunaomba hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 14. Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi wa 20.
Neno la Bwana linasema, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni kuhani wa madhabahu ya nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Huyo Melkizedeki. Haleluya. Kwa hiyo Abrahamu alipotoka kuwapiga, Bwana asifiwe, aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Melkizedeki alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Haleluya. Abrahamu akatoa matoleo ya fungu la kumi kwa yule kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafungu ya kumi yanatolewa kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na zile fungu la kumi za wachawi zinatolewa kwa kuhani wa kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuhani wa giza, kwa kuhani wa mateso, wanapeleka mafungu ya kumi kule, wanapeleka sadaka zao kule ili kuendeleza laana waliokulaani, ili yule mganga aite majini kila siku, ili aite mapepo kila siku ya kutekeleza hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa, nakataa, najitoa kwa yule kuhani wa giza, natoa nafsi yangu, natoa nyota yangu kwa kuhani wa mateso.
Nakataa, nakataa, najitoa yule kuhani wa giza, natoa nafsi yangu, natoa nyota yangu kuhani wa mateso, nasema apinduliwe, apinduliwe kwa jina la Yesu.
Nasema apinduliwe, apinduliwe kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo tunampindua na kumng'oa. Haleluya. Tunampindua na kumng'oa yule kuhani wa madhabahu ya mateso. Kwa hiyo ukiona madhabahu ya mateso ipo, kuna kuhani anayesimamia ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anasimamia mateso. Bwana Yesu asifiwe. Anasimamia kuku akiletwa, anasimamia kuchinja, anasimamia kuchanja watu chale, yule kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Wakiletwa mbuzi anasimamia, wakija kulaani yeye ndiye anayesimamia, yeye ndiye anayemshinikiza shetani alaani watu. Bwana Yesu asifiwe. Tumfunge yule asizae. Una shida gani? Wewe una shida, mfano akimfuata mtu, wewe una shida gani? Na shida yule asizae, na shida yule akae kwenye ulevi, na shida kwamba yule asijenge. Asijenge. He, umekuja na nini? Nimekuja na fedha. Nini na kingine? Amekuja na matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Yule kuhani tutampindua na wanaomfuata wanapinduliwa. Amen. Kutoka sura ya pili mstari wa 16 na 19. Haleluya. Kutoka sura ya pili mstari wa 16 hadi wa 19. Tunamng'oa kuhani wa madhabahu ya mateso yako. Hayo mateso unayopitia, ulikuwa auli makande miaka 2, kumbe kuna kuhani ameshikilia tumbo, ameweka ugonjwa, ameshikilia, alipelekewa na sadaka, alipelekewa na fedha. Huyo kuhani tutamsurubisha leo. Haleluya. Asurubishwe. Haleluya.
Amen.
Tutamng'oa na kumsurubisha. Karibu.
Neno la Bwana linasema, basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata mmerejea mapema leo? Wakasema, Misri mmoja aliyetuokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba. Kuhani wa wapi?
Midiani.
Kuhani wa Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wa mateso wa eneo hili ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na unaweza ukashangaa eneo hili kuna kuhani wa madhabahu ya mateso. Haleluya. Yamkini unamfahamu jina au ufahamu, unajua ujui, nataka nikufahamishe kwamba yupo. Anatakiwa fanyeje? Ang'olewe, asurubishwe, maana ametusurubisha kwa muda mrefu, ametutesa kwa muda mrefu, sasa ni zamu yake kung'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenifuatilia hapo mtaani kwako kuna kuhani wa madhabahu ya mateso yako. Amen. Au yuko Kigoma, au yuko Mtwara, au yuko nje ya nchi.
Ila kuna kuhani wa madhabahu ya mateso yako anayepelekewa fedha, anayepelekewa kafara, anayepelekewa sadaka, anayepelekewa kuku ili achinje aendeleze mateso unayopitia. Tutamsulubisha na kumungoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu cha Kutoka 18 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 27. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 27 pale nitakuambia utakapoishia. Endelea kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa kwanza utakwenda hadi wa 27, ila tutasoma mpaka nitakapokuambia ishia hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Basi Yethro kuhani wa Midiani, mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo hayo yote Mungu aliyekuwa amemtendea Musa na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri. Ndipo Yethro mkewe Musa akamtwaa Sipora mke wa Musa baada ya yeye kumrudisha, pamoja na wanawe wawili. Katika hao jina la mmoja ni Gershom, maana alisema, mimi nimekuwa mgeni katika nchi ya ugenini. Na jina la wa pili ni Eliezeri, kwa kuwa alisema, yeye Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu, akaniokoa na upanga wa Farao. Basi Yethro mkwewe Musa pamoja na mke wa Musa na wanawe wawili wakamwendea Musa huko nyikani, hapo alipokuwa amepanga kwenye mlima wa Mungu. Naye akamwambia Musa, mimi Yethro mkweo nimekuja kwako na mkeo na wanawe wawili pamoja naye. Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudia na kumbusu. Nao wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani. Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtendea Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote wa Bwana aliyowatendea Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hawa watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Naam, katika jambo hilo walilowatendea kwa unyeti, Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishi hapo kwanza. Huyu Yethro ni kuhani wa madhabahu ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhani wa madhabahu ya wapi? Ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.